Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ikipania kukamilisha zoezi la kuwasajili Wakenya ifikapo tarehe 2 mwezi ujao, wanasiasa na mashirika mbalimbali yanaendelea kutoa wito kwa tume hiyo kuongeza muda wa kuwasajili Wakenya. Hii ni baada ya tume hiyo kuwasajili Wakenya wasiofika kiwango ambacho walipania cha kuwasajili zaidi ya wapiga kura milioni 6. Mkurugenzi mkuu wa Ahadi Trust, Stanley Kamau, akisema kuwa muda wa mwezi moja ulikuwa mfupi mno.
And at this point, I want to appeal to the government, IEBC, to extend the voter registration period because this one is expiring on Sunday. Most people have not even registered. They are not even aware. They don't read the newspapers. They don't even listen to the radio. They don't even have phones. So they are not aware about there's a registration going on. So I want these Nyumba Kumi wazees to go door to door, giving the information about the voter registration, and also what I've appealed to the government is to extend to another maybe 1 or 2 months so that we can have as many people as possible.
Baadhi ya wakazi waliojitokeza wakiwataka wenzao kujitokeza kwa wingi na kusajiliwa na kuitaka tume ya uchaguzi nchini kuongeza muda ili wanafunzi wa vyuo vikuu na wanaoishi mbali na vituo vya kusajili kufikiwa.
Watu ni wachache wanajitokeza, na ninaweza omba hata vijana wajitokeze ndio waweze kuchukua hizo nini vote card zao ndio waweze kuunda serikali ijayo. Sana sana tena niombe IEBC iongeze muda juu watoto wetu wale wako kwa mashule kama wa university na macollege hawana nafasi ya kuchukua hizi vote card.
Aidha, Wakenya wametakiwa kuzingatia mpango wa Nyumba Kumi, ikikumbuka kwamba mradi huu umechangia kwa pakubwa katika kuimarisha usalama wa nchi.
We need to appreciate more the Nyumba Kumi, the Nyumba Kumi initiative. It needs to be more empowered so that because these are the people at the bottom of the communities. They are the ones who actually know each and every person who lives within them. They are the ones who actually know who is a visitor and who is not a visitor.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, Donatha Kiplangat, akitoa onyo kali kwa vijana wanaojiunga na makundi ya uhalifu ikiwemo kundi la Mungiki kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kundi ambalo linaitwa Mungiki, na tumesikia kwamba wameanza kujiregroup, wameanza kurudi, na tunataka kuwaonya wale vijana ambao kwa sasa wameamua kuingia ama kurudi katika kundi hilo. Tunasema kwamba sisi tuko ngangari kama maofisa wa polisi na tutashirikiana na wazee na other stakeholders kuweza kuona kwamba tumemaliza hii hali ambayo inaendelea sasa ya ukosefu ya usalama kutokana na wale vijana wameingia katika kundi la Mungiki.
Tume Huru ya Uchaguzi nchini imekuwa ikiwasajili wapiga kura kwa takriban mwezi mmoja sasa, japo ni asilimia 17 ya Wakenya wamejitokeza kusajiliwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.